Wakenya wengi wameamkia huzuni na majonzi baada ya maandamano ya kupinga mswada wa 2024 kugeuka kuwa ya uharibifu wa mali. Maandamano yaliyoanza kwa amani yaligeuka kuwa ya rabsha na watu wengi kujeruhiwa na mali kuharibiwa. Katika kaunti ya Kiambu, wafanyabiashara wanakadiria hasara baada ya baadhi ya maduka na vilabu kubomolewa na mali kuibiwa. Wananchi sasa wakiitaka serikali kutumia mbinu mwafaka kutatua mzozo kuhusu mswada wa fedha.
Naitwa Edward Waithaka, mkaaji wa Thika, mfanyabiashara bodaboda. Na venye kulienda maduka zilivunjwa, vitu za wenyewe ziliibiwa, serikali haiwezi kulipa hawa watu ama kuwarudishia pesa zao, sababu kama kuna maandamano, polisi hafai kukimbizana na wananchi, anafaa kulinda mwananchi, lakini polisi wanakimbizana na wao. Badala waende kwa maduka, wachuke maduka, wazuie vitu ya watu kuibiwa, lakini wao wanaanzaga vita. Na katikati ya maandamano kuna kuwaga na watu tofauti. Kuna wenye wameandamana wako na nia ya kuandamana, lakini kuna wezi bado wako ndani ya, so wanapataga wakati mzuri wa kuingia, wanapata mahali ya kuiba. So mi naona hawezi lipwa, sababu hata mwenye duka anakuwa anajua kuna maandamano.
Kama biashara iliharibiwa ni ya mmoja wa wabunge waliopitisha ule mswada wa finance bill, mimi ningesema asikompensetiwe juu hata first hao wabunge ni pesa ya wananchi zile wameiba, baada ya wafanye maendeleo wanaenda kuzitumia kujinufaisha wao wenyewe. Lakini kama biashara yako imeharibiwa na wewe si mmoja wa wale waliokuwa wanapitisha mswada bunge, you can be compensated by the government. Na biashara za wenyewe, wacha mwenye aliharibiwa na yeye hakuwa mhusika hakuwe compensated.
Na wananchi, ukisikia mambo ya maandamano, we kama uko na kazi, we funga kazi yako, enda nyumbani. Serikali watawacha huku wakichunga kwa duka. Serikali wanafaa kuwa kwa kila mahali kuna maandamano, wanazuia duka za wenyewe, lakini wafanyi hivyo kwa sababu wako na ignorance. Juu duka isifujwe, juu kawaida ya maandamano hiyo lazima ifanyike.
Katika kaunti ya Homa Bay, Gavana Gladys Wanga amekashifu serikali kwa kukosa kuwajibika na kuzuia maafa na uharibifu wa mali, ikiwa kaunti hiyo ikishuhudia majeruhi kutokana na maandamano hayo ya kupinga mswada huo wa fedha.
By the actions of the police here, because now we have 8 young people who have been admitted here with bullet wounds. 3 who are already in theater and others who are waiting to be taken into theater. This is completely, utterly unacceptable and unnecessary, because the right to peaceably demonstrate unarmed is a constitutional right.
Kufuatia mzozo wa maandamano, biashara mingi zimeathirika, huku wananchi wakisema kuwa wafanyabiashara wanapaswa kufunga biashara zao wakati wa maandamano ili kuepukana na matatizo hayo. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Feni Gudu Auma.